Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewataka wananchi kupuuza taarifa za uzushi zinazosambaa kupitia mitandao ya kijamii zikidai kuwa gari la jeshi hilo limechomwa moto na wananchi katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam. Katika taarifa rasmi kwa umma iliyotolewa leo Julai 4, 2026 na ofisi ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, jeshi hilo limesema kuwa maudhui ya picha na ujumbe unaosambazwa mtandaoni ukidai wananchi wachoma moto gari ya polisi Mwenge Dar es Salaam si ya kweli na yana nia ovu. Jeshi hilo limefafanua kuwa taarifa hiyo ina lengo la kuupoteza umma na kusababisha taharuki isiyo na msingi miongoni mwa jamii. Kufuatia usambazaji wa taarifa hiyo ya uongo, jeshi la polisi limesisitiza kuwa halitawafumbia macho wanaohusika na uchochezi huo. Mamlaka husika zimebainisha kuwa hatua kali za kisheria na za kisayansi tayari zimeanza kuchukuliwa dhidi ya watu au makundi yanayohusika na uzushi huo ili kuhakikisha wanakamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Jeshi la polisi limeendelea kutoa wito kwa jamii kuwa makini na taarifa wanazozipokea na kuzisambaza mtandaoni, huku likihimiza wananchi kuendelea kudumisha amani na utulivu. Imetolewa na Kamanda Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam. Jina langu ni Hamza Seifu na hii ni Global TV.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi asilimia 50 ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.